Mnamkaribisha Nakuru. Asante sana, wacha wasalimie.
Haya, haya, Wana Nakuru, hamjambo? Hamjambo tena. Tumerudi Nakuru, tumeleta salamu, mnapokea? Sasa zaidi ya mwaka moja na kitu hatujakanyaga Nakuru kwa sababu ya hii shetani inaitwa COVID. COVID ilikuja ikafunga nchi kabisa. Imesemekana hata kusimama namna hii haitakikani, ati Raila asisimame tu aseme jambo, lakini nimesema hata kama nimevunja sheria mpaka nisalimu watu. Sawa sawa, sawa sawa. Hii shetani inaitwa COVID tutashinda. Hata mimi ilinitembelea, ikijaribu kunichukua, nikamuuliza wewe ni nani bin nani? Nikakanyagana naye mpaka nikamwangusha chini. Sawa sawa. Lakini mpaka sisi tujihadhari. Sawa sawa. Tunafunga ile tini barakoa, sawa. Tunasafisha mkono, hatukae karibu sana na wengine, sawa sawa. Lakini mwisho tutashinda. Tumwambia serikali ilete chanjo, watu wetu wote wachanjwe, sawa sawa sawa. Tunataka kabla ya kufika mwezi wa Novemba watu wetu wengi wawe wameshapata chanjo yote, sawa sawa. Sasa hii mnajua mwaka ndio hiyo sasa, sio? Sio? Siku inaanza kuyoyoma, sivyo? Sivyo? Sasa parapanda imepigwa, si imepigwa? Ndio sababu tumerudi Nakuru. Leo hapa Nakuru tunataka kunguruma. Tutatoa azimio ya Nakuru ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mnajua vile tulishindana mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, si mnajua? Tukatusiana, tukasema maneno mengi zaidi. Mimi nikamsema huyu ni huu na huu, na yeye akasema mimi ni hii na hii. Lakini baadaye tukasema Kenya ni muhimu zaidi kushinda Uhuru au Raila. Sawa sawa. Ndio sababu tukaongea kwa kirefu, tukaamua tusalimiane mbele ya Wakenya. Handshake. Hiyo handshake ni kuleta rafiki na utengamano baada ya Wakenya wote. Tunataka kuchukua Kenya turudishe kwenye gurudumu pale ambaye Jomo na Jaramogi waliweka. Tunaelewa sawa sawa? Wakati ambaye waliambia mzungu, mzungu toka, rudi kwenu nyumbani, wewe ni takataka. Sawa sawa? Na tukaanza kujitawala sisi wenyewe, sio? Sasa tunataka kuanza mfumo mpya ili tuweze kukomboa Kenya, tupigane na yale maadui ambaye waanzilishi wa taifa letu waligundua. Maana yake katika wimbo wetu wa taifa tunasema Mungu bariki Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na raha tupate na hiyo raha na ustawi wa Kenya wajaona. Vizazi mingi wanazaliwa, wanazeeka, wanakufa bila kuona raha, sio? Tunataka kuona kama tumewacha Kenya ambayo Wakenya wako na raha, wana furaha. Sawa sawa. Ile Kenya ambayo tuliishia ndani yake, ambayo ilikuwa ukisema ngwe ndani, ngwe ndani, hiyo tulimaliza, sio?
Hata hii Kenya ya ufukara tunataka kumaliza. Na nataka kuona kama kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, wazazi wao wako na pesa, hawana pesa, anapasa elimu kutoka nasari mpaka chuo kikuu, sawa sawa. Na kama yeye ni mgonjwa, ana pesa hana pesa, anapata matibabu sawa sawa, sawa sawa. Na kijana akimaliza masomo anapata kazi, anapata ajira, sawa. Tunataka wamama wetu wawe na nafasi sawa na wanaume, sawa sawa sawa. Hii ni Kenya tunataka kujenga, ambaye hakuna ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya uzee na vijana na kadhalika. Na niliona sawa sawa. Hii ndio taifa tunataka kujenga, lakini hiyo hatuwezi kujenga kama hakuna umoja. Hatutaki kuleta vita baina ya matajiri na mafukara. Tunataka kufanya mafukara wawe tajiri, watajirike. Unaelewa sawa sawa? Yule tajiri hana makosa, ni kwa sababu yeye alipata nafasi ambayo wengine hawakupata. Hiyo nafasi alipata ndio hao wengine vile vile wapewe, wapate nafasi ya kuinuka. China, nchi ya China ndani ya miaka 30 imetoa watu milioni 500 kutoka kwa hali ya ufukara mpaka kwa hali ya ufanisi, hali ya utajiri. Unaelewa? Kama China nawaweza kupeleka watu milioni 500, tunaweza kupeleka Wakenya milioni 20. Sisi tunaweza? Tunaweza. Mpaka tutafute mbinu, ile mbinu wa China walitumia ndio tutatumia hapa kwetu. Sawa sawa? Tusaidie wakulima wetu, tusaidie wale wafanyabiashara wa rejareja, wale ambao wanafanya biashara ile ya ni kama ile ya Gikomba na kadhalika, na vijana, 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 sio? The youth are the vanguard of this economic revolution. Hiyo ni pambo, hiyo ni kiherehere yake, hiyo ndio kiherehere yake. Ndio tunataka kuona kama vijana wameinuka. Mimi nataka niwe kila mara na mazingira na vijana, sawa sawa. Leo sawa sawa vijana, maanake najua vijana tunaweza, si tunaweza? Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, tunaweza. Tutapatia vijana wetu vifaa, vile vifaa ambayo wale wa Korea walipatia vijana wao, ambayo wa China walipatia vijana wao. Hawakupatia vijana wao wheelbarrow au mkokoteni. Si, hawa ni watu ambaye hawana maarifa. Sisi tuna maarifa kushinda wao, sawa sawa. Mimi mwenyewe ni engineer, si mimi ni engineer, eh? Kwa hiyo wale wengine wanabweka tu, wanabweka tu, lakini hiyo kubweka kwa sukuni ngurumo ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji. Sawa sawa. Tuko hapa na Mheshimiwa Maina Kamanda, tuko hapo na Mheshimiwa Peter Kenneth, tuko pale na Mheshimiwa Maoka Maore, tuko hapo na